Habari kubwa kutoka katika jeshi la polisi, tunaambiwa kwamba baba mzazi waliyechoma picha rais amemtaka mwanaye akiwa hai ama mfu. Mkazi wa kijiji cha Ntolera katika wilaya ya Rungwe mkoa wa Mbeya, Yusufu Chaula mwenye umri wa miaka 56 amemwomba Rais Samia Suluhu Hassan kuingilia kati suala la mwanaye Shadrack Chaula kutekwa na watu wasiojulikana. Shadrack anadaiwa kutekwa na watu hao Agosti 2 mwaka wa 2024, ikiwa ni takribani siku 20 tu kupita tangu alipotoka gerezani Rwanda katika mkoa lililoko mkoa wa Mbeya alipokuwa amehukumiwa kifungo cha miaka 2 au kulipa faini ya shilingi milioni 5. Kijana huyo mwenye miaka 24 alitiwa hatiani na mahakama katika wilaya ya Rungwe mkoa wa Mbeya na kuhukumiwa kifungo hicho baada ya kukiri kosa la kuchoma picha ya Rais Samia. Baada ya kukiri kosa hilo Julai 4 mwaka wa 2024, mahakama hiyo ilimtia hatiani Shadrack kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo kupitia mtandao wa kijamii wa TikTok, jambo ambalo ni kinyume cha sheria ya makosa ya mitandao kifungu cha 16. Agosti 2 mwaka wa 2024, katika mitandao ya kijamii kulikuwa na taarifa zilizoeleza kutekwa kwa watu wasiojulikana wakiwa na gari nyeusi kisha kuondoka naye, na jitihada za kumtafuta zilikuwa zikiendelea kwa mujibu wa kamanda wa polisi katika mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga. Siku ya jana Agosti 7, baba mzazi Shadrack amezungumza na gazeti la Mwananchi iliyotaka kujua nini kinachoendelea au kama kuna taarifa zozote amezipata juu ya mwanaye. Katika mazungumzo yake, Chaula ameelezea tukio la kijana wake akisema ilikuwa ni majira ya saa 2 asubuhi Agosti 2 mwaka huu wa 2024 akiwa kwenye eneo lake la biashara alibebwa kindakindaki kibabe na watu wasiojulikana na kuingizwa kwenye gari nyeusi kisha kuelekea maeneo ya kijijini. Wanasema, naomba serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kuingilia kati, mwanangu apatikane akiwa hai au amekufa, maana kutekwa ni sawa na tukio la kuchinjwa kwa mtu. Amesema baada ya kupata taarifa za kutekwa kwa mwanaye amefanya jitihada mbalimbali kumtafuta kwa ndugu pamoja na jamii ya hospitali ambapo hazijazaa matunda na kulazimika kuomba serikali kupitia jeshi la polisi kufanikisha apatikane akiwa hai au amefariki. Amesema kadri siku zinavyokwenda anapata shaka kwa kuwa mazingira ya kuchukuliwa mwanaye sio ya kistaarabu kutokana na kuchukuliwa kindakindaki. Awali mwanangu Shadrack ni kile alifanya ukorofi baada ya kutenda kosa la kuchoma picha ya kiongozi mkuu wa nchi. Sheria ilitenda haki, alihukumiwa miaka 2, lakini mahakama ya wilaya Rungwe imesema kwamba katika hukumu hiyo mahakama ilimtaka kulipa faini ya shilingi milioni 5. Watanzania wenye mapenzi mema walimchangia na kumtoa gerezani baada ya kukaa siku kadhaa. Nakumbuka kauli mwanangu baada ya kutoka gerezani alisema, baba na washukuru wa Tanzania kwa kunitoa kwenye hukumu hii katika kifungo hiki cha miaka 2. Sisi tungepata wapi kiasi hicho cha fedha? Baba huyo amesema mwanaye mbali na kuwa ni msanii wa uchoraji alikuwa akijihusisha na biashara ya duka na kuwa maeneo mawili ya kuoshea magari katika kijiji cha Ntokela, huku akishirikiana vyema na vijana wenzake. Alikuwa ni kijana mtiifu sana na hata kuishi vizuri na wenzake, na ndiyo maana alipobebwa na watu wasiojulikana walikimbia kuleta taarifa. Pia hata lile tukio lililosababisha kuhukumiwa tulistushwa. Amesema kwa sasa yuko njia panda, haelewi wapi aende kufuatilia na kuomba serikali kumsaidia apatikane akiwa hai au amefariki. Wakati baba akieleza hayo, kamanda wa polisi katika mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga amezungumza na Mwananchi siku ya jana na amesema bado wanaendelea na uchunguzi wa tukio hilo kubaini uhalisia. Wanaendelea na uchunguzi wa kina kubaini uhalisia wa tukio hilo, ingawa baada ya kuhukumiwa kuna watu walichangisha fedha na kumtoa gerezani na kwenda naye katika jiji la Dar es Salaam, na suala la kurejea kijijini hapo linaleta utata, alisema kamanda huyo. Na katika taarifa nyingine tunaambiwa kwamba miili miwili ya watu waliozama katika ziwa Victoria imeopolewa.
Wanasema kwamba miili ya watu wawili waliozama maji ndani ya ziwa Victoria wakati wakitoka kisiwa cha Yozu kusherehekea Yanga Day kuelekea katika kitongoji cha Itabagumba kata ya Kalihale Kawita wilaya ya Sengerema wameopolewa. Miili hiyo ni miongoni mwa watu watano waliokuwa wakitafutwa baada ya mtumbwi waliokuwa wakisafiria uliokuwa na watu 23 kuzama maji. Hata hivyo, watu 17 waliokolewa wakiwa hai, huku mkazi wa Mbugani Hadija Bandi 26 mwenye umri akitolewa majini akiwa amefariki dunia. Watu hao walizama Agosti 5 majira ya saa 2 usiku wakitoka kusherehekea na kuadhimisha siku ya wananchi klabu ya Yanga. Taarifa ya polisi katika mkoa wa Mwanza imesema miili hiyo imeopolewa majira ya saa 5 asubuhi eneo la Butalala kisiwani humo. Waliopolewa ni Mashauri Shabakari mwenye umri wa miaka 42 mkazi wa Mbugani na Jonathan Mutasoba mwenye umri wa miaka 50 mkazi wa Kanyara katika wilaya ya Sengerema. Jitihada za kutafuta watu wengine watatu zinaendelea ambao ni Masaka Angore mwenye umri wa miaka 60, Edward Kachelemi umri wa miaka 46 na Shija Pascal mwenye umri wa miaka 30 ambao bado hawajapatikana. Anasema miili ya marehemu iliyopatikana imekabidhiwa kwa ndugu kuendelea na taratibu za mazishi baada ya kufanyiwa uchunguzi wa kitaalamu.